Miongoni mwa mambo ambayo yanayotujulisha juu ya upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilifikia wakati mwingine mpaka kuwagomba masahaba wake. Kwa kisa gani? Anasema kwamba miongoni mwa vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakushiriki yeye, bali alikuwa anatuma jeshi. Alituma jeshi siku moja kuelekea katika watu ambao waliokuja katika hilo jeshi. Anasema kwamba mimi jamani, mimi msinichukulie hukumu yoyote. Mimi siko katika jeshi lile kwa ajili ya kupigana, bali mimi kilichonivutia kwamba kuna mwanamke tu kule ambaye nimempenda na sikuonana naye sehemu nyingine yoyote isipokuwa nimeonana naye katika jeshi hili, katika eneo hili. Kwa hali hiyo mimi nilikuwa sikufuata vita, bali nilimfuata yule mwanamke yule. Wale majeshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama hivyo ndivyo basi wewe angalia lile ambalo lilokuleta. Limekuleta nini mwanamke? Haya, akaomba ruhusa yule bwana, naomba basi angalau nikamuone yule mwanamke, niweze angalau tu kumwangalia japo usoni. Alipokwenda kule ndo akawa anampa usia, silimu, kwa maana kwamba jisalimishe mwanamke wewe kabla haujakukuta umauti. Ishi kwa salama, kwa amani kabla hujafa na kabla sijafa mimi. Hivyo basi moja kwa moja masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeshi lile likachukua upanga na kumfyeka yule bwana. Zikafika habari hizo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hubaishi.
Basi ilipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipomhadisia akasema, jamani, hakukuwa na mtu yoyote huko ambaye mwenye huruma angalau kwa kumhurumia huyu ambaye hakuwa katika jeshi lile kwa ajili ya kupigana, yeye aliendea jambo lingine, lakini sasa ndio tayari ameshauliwa. Inasemekana kwamba hakupumua mara mbili mara tatu, kifo kikawa kimemchukua. Hii ni kuonyesha kwamba huruma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kwa maadui. Hii ilikuwa ni moja katika masomo yalikuwa makubwa kabisa kwa masahaba, kwamba wasiwe haraka tu wakachukua sheria mkononi na kuweza kupitisha yale ambayo wanayopitisha. Laiti kama wangemshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi inawezekana kwamba hata yule bwana asingekatwa upanga, lakini tu walishachukua hukumu tayari, basi wakawa wamemuua. Hii ni moja katika nukta au visa ambavyo vinatupelekea kwamba unapotumwa mahala basi sikiliza sana ya viongozi, sikiliza sana maelekezo ya viongozi wako, ili usije ukafanya makosa kama yale ambayo walikuwa wakiyafanya baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
ما زلنا نتعلم من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يقول فيه ربنا تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فهو القدوة صلى الله عليه وسلم. انظروا كيف كان يعلم أصحابه ويعلمنا، وإلى أسلوبه صلى الله عليه وسلم الإرشاده في تقويم السلوك الإنساني، الأخلاق الإنسانية في حالة الحرب وفي حالة السلم. هذا الموقف الجميل في الحديث عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: ما منعني أن أشهد بدرا إلا أن المشركين قد أخذونا، أنا ورجل كان معه رجل، فأخذه المشركون وأمسكوا بهما، وهما من أهل المدينة من الأنصار، أتريدون محمدا؟ فقال سيدنا حذيفة: لا. وهذه حالة حرب، ويجوز الكذب في حالة الحرب. يقول سيدنا حذيفة: فأخذوا علينا العهد والمواثيق، أي حلفوا بالله وبكل عزيز عليهم ألا يقاتلوا مع محمد وأن يرجعوا إلى المدينة، فأعطوهم العهد على ذلك والمواثيق، لن نقاتل مع محمد وسنرجع إلى المدينة. يقول سيدنا حذيفة: فانطلقنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعدما تركهم المشركون ذهبوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه بما حدث من المشركين وبالعهود والمواثيق التي أعطوها للمشركين أنهم لن يقاتلوا مع محمد، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فماذا فعل رسول الله؟ نتوقع ماذا يفعل رسول الله في هذا الموقف. وهذا الموقف موقف حرب، والحرب يجوز فيه الكذب ويجوز فيه الخدعة، الخداع، لأننا في حالة حرب مع أعداء الإسلام.
ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمهم الوفاء بالعهد في أحلك الظروف وفي أشد الأوقات في الحروب. قال: يا حذيفة، لا تشهدا معنا بدرا، أنت وصاحبك، لا تشهدا بدرا، وإنما انصرفا إلى المدينة. يا رسول الله، كيف ذلك؟ إنهم أعداء الإسلام. قال صلى الله عليه وسلم، واسمعوا هذه القولة لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا حذيفة، نفي للمشركين بعهدهم ونستعين الله على قتالهم. الله يا رسول الله، وإنك لعلى خلق عظيم.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo atupa mwendelezo Fadhila Sheikh juu ya namna gani maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiyatoa kwa masahaba wake. Lakini bila kusahau katika nukta iliyotangulia ni kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahusia hata wale jeshi lake wakati inakwenda vitani kwamba jamani, huko mnakwenda vitani, nendeni kwa jina la Mwenyezi Mungu na mpigane kwa jina la Mwenyezi Mungu, na vile vile msiwaue watoto wadogo, msiwaue wanawake, msiwaue vikongwe, na wala msiwaue watu wa dini. Mtu umemkuta yuko kanisani, yuko sehemu yake ya kufanya ibada, basi hakikisha kwamba amepata amani yake, kwa sababu huyo si mpiganaji vita, yuko anafanya ibada yake. Na vile vile mtakapoua.
Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anarekebisha ama anawaweka sawa maswahaba zake.
Naam.
Pindi watakapoenda hata katika vita.
Hata katika vita.
Wasiwaue watoto wadogo, wakina mama, vikongwe na yoyote yule ambaye yuko katika ibada.
Wasiwaue wakina mama, wala vikongwe. Katika ibada. Basi na vile vile na yule atakayemuua basi wahakikishe kwamba hawamkatikati viungo na wala hawamtungiki msara, hawamtungiki juu, kwa maana ya kwamba kumkashifu au kumdhalilisha, Kumwanika wazi.
Kumwanika wazi.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أرض.